Yale mawili matatu ambayo ameyapokea hii leo, lakini pia vile vile anaonaje ratiba kuelekea kwenye mchuano ya kimataifa. Shabani, uko poa?
Niko poa, nashukuru.
Mzima upo lakini?
Nashukuru sana, nimefurahi kwa sababu tumekuja kwenye sehemu ya chakula. Unajua unapokuja kwenye maeneo ya watu wanauza chakula unasikia raha sana. Yaani ukikaa unasikia harufu tu ya matunda. Na nimefurahi meneja wa soko mnyama Ubaya Ubwela. Na kwa upande fulani nimefurahi sana. Naam.
Bwana, mimi tujadili kitu kimoja. Kuna wakati Ahmed Ally alitangaza bure hivi, mlionekana kama hamtaki zile scenario za majirani zenu. Shida iko wapi kwani?
Simba hiyo ndo asili yetu. Na ndio maana unakuta hata hii klabu yetu jinsi ilivyoanzishwa, yani haikuanzishwa na watu ambao wa hali ya chini. Klabu yetu imeanzishwa na watu ambao wanajiweza. Kwa sababu unapotaja Simba, jina la zamani Sunderland. Sunderland kwa mtu anayejua timu ambayo imetoka Uingereza, yani ya wale watu weupe ambao wenye rutuba. Sasa timu ya beba mizigo lazima iwe bei rahisi. Kwa hiyo ukitaka kitu chochote lazima uende kwenye bei rahisi. Lakini ukizungumzia Simba Sunderland huwezi kuingia bure. Na ndio maana unakuta hata wana Simba baada ya Ahmed kukosea kusema kwamba bure, mimi nahisi katika imani yao walisema mashabiki waingie bure. Lakini kwa mwana Simba yoyote na mtu yoyote anayependa michezo anayokuitakia mema michezo isonge mbele, basi hauwezi kwenda kuingia uwanjani bure. Ndio maana watu walienda wamegoma, na niwapongeza mashabiki ambao walifika hapa ni wachache, lakini na uhakika hili walolipinga hawa hapa wachache. Hata wengine waliokuwa nyumbani na wengine kabisa, kama ingetangazwa bure wasingeenda uwanjani. Watu wa Simba wasingeenda uwanjani. Watu wa Simba wapendagi bure kwa sababu klabu yao ina thamani. Haiwezekani kitu ambacho kina thamani uende kukitoa bure, sio kweli. Ukiona mtu kakupa kitu bure basi kwa kina thamani. Lakini kitu chenye thamani hamna hata siku moja kitu cha thamani uweze kupewa bure. Sasa kwa ukubwa klabu ya Simba na thamani yetu, hatuwezi kufanya mechi zetu bure.
Kwani kuna watu ambao hawana thamani, hawapewi hiyo thamani?
Thamani yao ndogo sana. Na ndio maana unakuta mtu mzima ana nguvu zake, anajiweza, ananunuliwa chakula, anapewa nauli ya kusafiri kwenda sehemu, analipiwa uwanjani aingie bure, akiingia uwanjani anadai na maji anywe. Yaani yeye kila kitu anadai. Maana wewe thamani yako ni ndogo. Ukiwa na thamani yako kama wewe mwanaume lijali, toka nyumbani kwako asubuhi, nenda katafute maisha, lete nyumbani ulichokipata. Ukikosa hayo ni mambo mengine ya Mungu. Lakini ukitegemea kila kitu bure, basi madhara wewe thamani yako inashuka. Ndio maana mashabiki wao thamani imeshuka. Supu bure, uwanjani bure, pilau bure, maji bure, kulipiwa kwenda safari bure, wao kila kitu. Na nimesikia wanalipiwa mpaka boti za kwenda Zanzibar bure. Lakini Unguja anakutana na Wazanzibari wanavaa misuli ndani haina kitu. Tena kama shazo ya bure bara wakienda Zanzibar wakae vizuri, kwa sababu Unguja watu misuli haina chupi. Si wanapenda bure. Mtu ndani haina kitu. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda Zanzibar ukaambiwa bana sehemu ya kulala hii, wewe si mtu wa nani unapenda bure. Haya haya la basi wewe lala hapa. Ukilala kitakachotokea usiku utawadishenzie.
Bwana, tuanzie hapa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Petro Atletico. Mnautazama ni mchezo wa namna gani kwenu, lakini pia vile vile mashabiki mna kitu gani haswa cha kuhamasishana nyinyi kwa nyinyi kuelekea kwa mchezo huu?
Mchezo huo mgumu sana. Lazima tuzungumze ukweli. Petro de Luanda nadhani ni timu ambayo kwanza ni bingwa wa mara nyingi Rwanda, Angola. Lakini la pili, Petro de Luanda ni watu ambao wanashiriki haya mashindano kwa mara nyingi. Alafu lingine Petro ni timu timu ndogo. Kwa hiyo kwenye kundi letu kuanza na mtu Petro na mtu kama Petro de Luanda nadhani kwetu ni mechi ngumu. Lakini kufanyikiwa kwa klabu ya Simba kunatokea chini mpaka kunaenda juu. Chini na maana kwetu sisi mashabiki, nadhani bei ya tiketi ni rafiki kabisa imetajwa. Kwa sisi watu wa oya oya, tiketi wametuambia 5,000 tunakata tiketi yako. Ukiwa na shilingi 10,000 unakula ubwabwa wa mamalishe shilingi 1,500, unapata maji na nauli na tiketi unakata. Kwa hiyo mimi nadhani hapa cha muhimu ni kukata tiketi. Na msemaji wetu kasema kabisa, Simba key ya ushindi Benjamin Mkapa. Key ya ushindi wetu kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo utakaponunua tiketi na maana ndio inaifanya Simba ipate matokeo. Sasa kama usiponunua tiketi, usipokuja uwanja wa Benjamin Mkapa, ina maana Simba ikija kupoteza matokeo, wewe na ndio chanzo cha Simba kupoteza matokeo. Wewe mshabiki, wewe mwanachama, wewe mtu yoyote, lazima ufike Benjamin Mkapa, twende tuende kujaza ili tupate matokeo.
Ukizungumzia wawakilishi katika ardhi ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, utawazungumzia Simba Sports Club, utaizungumzia Young Africans, utaizungumzia Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Watakaotumia uwanja wa Benjamin William Mkapa ni mnyama pekee, wengine wote wameondoka nyumbani na kuelekea katika ardhi zingine za ugenini. Pengine hii inaleta taswira ya kwamba Simba ndio mtaalamu wa hizi kazi, Na yeye ndiye ambaye huwa anawakilisha vyema taifa, ndio maana ameamua kubaki katika dimba la Benjamin William Mkapa. Si kawaida kwa kila mmoja mmoja, kwa sababu huwa tunashuhudiaga kwenye hatua kama hizi watu wote huwa wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Dhahiri shahiri kwa msimu huu wengine wamekimbia
Kwanza ni wakumbushe kitu, uwanja wa Benjamin Mkapa ni mali yetu. Sema kwa sababu umetengenezwa Tanzania, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa ungeandikwa Simba Sports Club, labda wengine wangelalamika, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa hata ungeandikwa Simba Sports Club wengine wangelalamika.
uwanja,
Lakini mzee Benjamin Mkapa, Mwenyezi Mungu amlaze, kwa sababu kashafariki, Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu zote za kaburi. Rais wetu Benjamin Mkapa alikuwa anatoka safari, anasafiri anaenda nje. Alipofika airport kubwa ya Tanzania, alipofika pale akakuta mashabiki wako wengi, akauliza mashabiki hao wakina nani? Akababa nao Simba wanasubiri timu yao kutoka Misri imemtoa bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika. Akaandika proposal ya budget ya kutengenezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sababu ya nani?
Sio kwa sababu ya taifa.
Kwa sababu ya Simba Sports Club. Kama wengine wangekuwa airport, wangekuwa saba, asingeandika hiyo proposal. Kwa hiyo alipoandika kwa sababu ya Simba, ndio maana mpaka leo uwanja ule mali yetu, ndio maana hata uwanja ule unaona Simba mafanikio yote mpaka leo tuko nafasi ya 5, Benjamin Mkapa. Simba kutamba kote na kuvimba kote, Benjamin Mkapa. Huwezi kututoa kutupeleka kokote zaidi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wengine acha wakimbie. Na najazia aliposema msemaji, chumba cha baba haingii mtoto.
Chumba cha baba.
Father house haingii mtoto. Mtoto atalala chumba cha dada wa kazi, mtoto atalala chumba cha shamba boy, mtoto atalala chumba cha mama mdogo na shangazi, lakini chumba cha faza haingii mtoto. Kwa hiyo chumba kile mali yetu Benjamin Mkapa, na ndo asili yetu sisi. Na hiyo ili kuwathibitishia hilo, wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba tunawaomba nendeni mkakate tiketi. Tunakumbushana, sio tunavyoenda kutembea kwamba eti ndio tunawaambia watu wakati tiketi lazima. Tunakumbushana kwa sababu kila mwana Simba anajua wajibu wa kujaza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kata tiketi yako, hilo na ndo la umuhimu. Kia matokeo ya mechi dhidi ya Waangola unayo wewe mshabiki kwa kukata tiketi ya shilingi 5,000, na ndio imechukua eneo kubwa kuliko hao Platinum. Kwa hiyo sisi wa shilingi 5,000 nikiwemo na mimi, kwa sababu mimi bwana kajamba nani? Mimi nikwambie ukweli tu. Hali yangu mimi kwenye ngoma na maji nini fresh, yani kwenye ngoma kwa shilingi 5,000 na kina wanangu akina Faida Asmani. Kwa hiyo siku hiyo jamani, watu wote tukate tiketi ya shilingi 5,000, wale maafisa wakakae VIP, uwanja upendeze kwa vigoma na starehe zingine. Kuna nyimbo nyingi sana zilizokuwa zimetajwa, ila cha muhimu usipokata tiketi yako ina maana huwezi kuona starehe hiyo.
Bwana, tumezungumzia tarehe 22 mchezo ambao Simba atakwenda kucheza. Lakini pia vile vile tarehe 23, tarehe 22 ni Young Africans wanatua dimbani. Pengine labda mna dua yoyote ambayo mnaenda kuwaombea majirani zenu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, sababu wao ndio wanakwenda kuanza kwenye michuano ya kimataifa na kuonesha njia kwa dira miongoni mwa timu ambazo zinazoshiriki kutokea ardhi ya Tanzania.
Hatua hii haihitaji kumwombea mwenzio. Ulivyojipanga na ndo utakapofanyikiwa. Kama ulijipanga kwa kumpa mganga hela aloge, hatua hii mganga hatumiki. Hatua hii kinachofanya kazi uwezo wa wachezaji uliowasajili na benchi lako la ufundi na management yako inasomaje. Na kwa pressure waliokuwa nao, kwa sababu walitegemea sana Jujuman, ndio maana wamekimbilia Unguja, wamehitaji msaada wa wazee wa Pemba na Unguja, kwa sababu walitegemea, ndio maana akakimbilia kule, kwa sababu kama timu yako imesajili vizuri, Benjamin Mkapa ndio sehemu ambayo wachezaji wakicheza wana relax. Kwa nini wapeleke kwenye kiwanja kichochoro? Hatukatai uwanja wa Amani mzuri, lakini kwa jinsi timu zetu zilivyokuwa kubwa, Benjamin Mkapa asili yetu kama unavyoona OT Old Trafford, sehemu ya machinjio, na ndo Benjamin Mkapa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo wengine wote ambao walikuwa wameondoka uwanja wa Benjamin Mkapa, wao walishinda kimipango mipango. Watatuambia kwa nini waliingia hatua ya makundi wakiwa na pointi 3.
Vipi ulimuona Yakoub Suleiman kwenye michuano ya kimataifa?
Nimemwona golikipa bora katika Tanzania sasa hivi, Tanzania 1 Yakub Suleiman, wanazungumza maneno mengi sana. Mimi najua fitina za mpira wa Tanzania kwa sababu tunaenda kwenye mashindano, ndio maana golikipa wetu wanamsema maneno mengi. Ila mimi niwaambie, katika golikipa ambao kaifikisha chani Tanzania ni Yakub Suleiman. Golikipa ambao tumecheza AFCON Tanzania na tunashiriki ni Yakub Suleiman. Golikipa ambaye Simba mpaka tumeingia hatua hii na tunavimba naye Yakub Suleiman. Kuna watu wanazungumzia kumshushia hadhi. Tanzania juzi tumefungwa goli 4. Goli moja tu Yakub Suleiman, tena hakufanya makosa ya hivyo. Kaupiga mpira kachimba chini. Jamaa kaenda kauwai.
Magoli matatu kafungwaje? Na vile vile waseme zile goli alizookoa nazo vile vile, mbona wampi sifa yake? Kama asingefanya zile sevu tulikuwa tunakufa gongo 9. Sasa mbona mpaka leo wanazungumza kuhusu Yakoub? Yakoub Suleiman, wewe mtoto wa Kiislamu, muombe Mwenyezi Mungu wako, wanayesema acha waseme. Wewe ndio golikipa namba 1. Leo naona kuna watu wanampigia debe Aishi Manula. Aishi Manula wakati wake umefika, umeshaisha. Sasa hivi wakati wa Yakoub Suleiman. Leo Aishi Manula Azam FC golikipa namba 3 anawekwa nje mpaka na Zuberi Foba. Mbona Tanzania mmefumba macho? Mko wapi? Leo Fofana, Zuberi Foba, Aishi Manula. Na golikipa namba 3 anavaa nguo za nyumbani kama mimi, anakaa jukwani. Leo utuletee national team Aishi Manula. Sisi tunaondoka na Yakubu. Nani waambie kwa uhakika zaidi Yakoub Suleiman wamjue kama kweli hatari. Waje Benjamin Mkapa Jumapili wamuone Yakoub Suleiman anavyolinda goli la mnyama ubaya ubwela na analinda heshima ya nchi ya Simba Sports Club.
Majirani wanachapisha maneno mengi na kuandika kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kama kipa mwenyewe ndo huyu, basi tutashuhudia magoli mengi sana siku ya tarehe 25.
Na ndo golikipa ambaye kawanyima ushindi mpaka leo wanaogopa kwenda Mbweni. Yakoub Suleiman tena kwenye timu ndogo ya JKT Tanzania. Golikipa nani? Yakoub Suleiman golini, uongo. Wakiwa na Aziz Ki nani wote walipata goli. Wasiwe wana mawazo ya giza, wasiwe na mawazo ya kuwafumba watu macho, wazungumzie mpira. Ukizungumzia mpira Yakoub Suleiman wao ndio kawanyima ushindi. Tena akiwa timu ndogo ana walimu wa kawaida. Leo Yakoub Suleiman ana walimu maprofessional wa kufundisha ugolikipa. Sasa hivi anaanza chini, zamani alikuwa haanzi chini. Hata ukimpasia atetemeki miguu, anapiga pasi vizuri, back passes zinaenda vizuri na yeye anaanza. Leo unaenda kumpondea golikipa ambaye ametupa mafanikio katika nchi yetu ya Tanzania. Huo ni utoto, na si utoto huo hatuko nao sisi. Timu yetu tunachoangalia Jumapili, kila mwana Simba ukikata tiketi utamuona Yakoub Suleiman akilinda milango ya Simba Sports Club. 5 Afrika
Kwa ubora.
katika ubora. Yakoub Suleiman anacheza timu namba 1 katika CECAFA. Haya, wao magolikipa wao ambao wanawasifia timu zao namba ngapi zipo? Sasa watu kama hao lazima uachane nao.
Shabani, kabla hujaondoka nikuulize swali kama mdau wa mpira.
Naam.